Gurudumu la uchumi.
Katika miaka ya hivi karibuni, sarafu za kidijitali maarufu kama cryptocurrency zimezidi kuvutia watu wengi duniani. Wapo waliopata faida kubwa, lakini wapo waliopoteza fedha nyingi kutokana na kushuka kwa thamani ya sarafu hizo. Leo katika makala ya Gurudumu la Uchumi tunajiuliza, je, sarafu za kidijitali cryptocurrency ni uwekezaji wa kweli au ni uwekezaji wenye hatari kubwa ambao watu wanapaswa kuchukulia kwa tahadhari? Jina langu ni Emmanuel Makundi, karibu. Na kuzungumzia hili hivi leo nimemwalika kwa njia ya simu Norbert Kimario, mtaalamu wa maswala ya fedha na masoko na pia ni muasisi wa kampuni ya Vela Africa Group kutoka nchini Tanzania. Pengine Norbert, kwa kuanza kabisa, cryptocurrency ni nini ama sarafu hizi za kidijitali zinafanyaje kazi?
Cryptocurrency ni sarafu ya kidigitali ambayo inatumia teknolojia inaitwa blockchain. Hii blockchain ni teknolojia ambayo inatumika kuhifadhi taarifa, lakini pia kuthibitisha miamala. Kama zilivyo fedha hizi za kawaida kama shilingi, kama dola, huwa kuna miamala inafanyika. Sasa hii miamala huwa inapitia process fulani ambazo watu wanazithibitisha, lakini kwa upande wa cryptocurrency tunatumia blockchain kuthibitisha miamala. Na cryptocurrency tunaweza tukasema ina characteristics au features kadhaa. Feature ya kwanza ambayo ndo kuu ni kwamba cryptocurrency ipo decentralized. Decentralization manake hakuna benki, hakuna mamlaka ambayo inasimamia cryptocurrency. Cryptocurrency usually exists on distributed networks. Hakuna kampuni ambayo inaisimamia moja kwa moja, kampuni moja, lakini kimsingi it's open, kila mtu anaweza akaona transaction ambazo zinafanyika. Watu wenyewe ndo wanaothibitisha kwamba hii transaction imefanyika.
Naam. Naam, sasa pengine ni mambo gani yanayowafanya watu kuvutiwa kuwekeza kwenye fedha za kidijitali cryptocurrency kama Bitcoin na nyinginezo?
Okay, kama ilivyo kwa wawekezaji wengine, cryptocurrency ina ile kubadilika kwa bei. Watu wanaweza wakapata faida kutokana na mabadiliko ya bei ya crypto husika. Kuna hii Bitcoin ambayo ndo cryptocurrency ambayo imejulikana sana. Bitcoin wakati ipo launched kwa mara ya kwanza ilikuwa ina bei yake ipo chini ya shilingi 1 au chini ya dola 1, lakini sasa hivi ukiangalia imeshafika hadi dola 120,000 kwa Bitcoin moja. Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa sana ya bei. Kwa ule uwezo wa kupata faida kutokana na mabadiliko ya bei, watu wengi wanavutiwa na kutaka kuwekeza. Lakini pia kuna teknolojia hii imekuja na cryptocurrency ambayo ni blockchain. Watu wengi wanaamini teknolojia inaweza ikabadilisha vitu vingi kama namna ya watu wanavyofanya malipo, watu wanavyohifadhi taarifa, mikataba na huduma mbalimbali za kifedha ambazo zipo hata kwenye mabenki. Unaweza ukatumia hii teknolojia pia. Tunaweza kusema upatikanaji wa hizi crypto ni mrahisi. Mtu ukiwa una simu na internet unaweza ukafikia masoko na kuweza kupata hizo crypto.
Unaamini kwamba cryptocurrency ni uwekezaji wa muda mrefu kama ilivyo dhahabu, hisa ama ardhi, au ni biashara ya kununua na kuuza kwa haraka ili mtu apate faida?
Inategemeana na aina ya cryptocurrency na mtazamo wa mwekezaji moja kwa moja. Baadhi ya watu wanaingia kwenye hii crypto wanaiona kama Bitcoin ile sasa hivi inaonekana kama digital asset ambao unaweza ukahifadhi kwa muda mrefu kama dhahabu. Kuna baadhi ya investors ambao wanaitem kama ni safe haven kama ilivyo dhahabu. Kwao wanaishikilia kwa muda mrefu, wanainunua na kuishikilia kwa muda mrefu kama kitu cha kuwekeza muda mrefu. Lakini kuna ambao wanaingia ili kupata faida za muda mfupi, wananunua na kuuza kutokana na mabadiliko ya bei. Wengine pia wanaingia wana trade, they trade as how forex works, kwa wana trade ile mabadiliko ya bei. Kwa hiyo inategemeana na aina ya cryptocurrency, inategemeana na mtazamo wa mwekezaji.
Na umegusia kidogo Norbert swala la mabadiliko ya bei. Je, hali hii inaifanya kuwa sasa ni uwekezaji salama ama ni hatari kwa uwekezaji?
Haya mabadiliko makubwa ya bei ambayo yapo kwenye crypto kiukweli yanaonyesha kwamba cryptocurrency ni asset ambayo ina hatari zaidi kubwa ukilinganisha na hizi asset nyingine ambazo wawekezaji wanawekeza. Ukiona thamani inaongezeka kwa haraka, ujue kabisa pia kwa upande wa pili inawezekana thamani ikashuka kwa haraka pia.
Kwa hiyo the higher the risk, the higher the reward. Hicho ndo kitu ambacho kipo kwenye crypto. Kwa hiyo kwenye swala la hatari, kiukweli cryptocurrency ni asset ambayo ina hatari kubwa zaidi.
Na msikilizaji, kama muungana nasi, makala ni Gurudumu la Uchumi.
Gurudumu la uchumi.
Nam, leo msikilizaji, tunaangazia swala la cryptocurrency, sarafu za kidijitali ambazo zimekuwa gumzo hapa Afrika Mashariki, na tunazungumza na Norbert Kimario, yeye ni mtaalamu wa masuala ya fedha na masoko na pia muasisi wa kampuni ya Vela Africa Group kutoka nchini Tanzania. Nam, sasa Norbert, tumeona tayari baadhi ya serikali za Afrika zimerasimisha matumizi ya cryptocurrency kama vile Jamhuri ya Afrika ya Kati. Unadhani kwa nini sio nchi zote?
Sababu kubwa mimi ninayoona ni kwamba kila serikali inaangalia faida na changamoto za hizi crypto kwa tofauti. Kila serikali ina namna yake ya kuangalia. Kwa upande mmoja, kuna serikali ambazo zimeona kwamba hii ni fursa, kuna fursa ya teknolojia mpya, hii ni kitu ambacho ni ubunifu mpya wa kifedha, pia wanaweza wakatumia kwenye malipo ya kimataifa, na pia kuna serikali ambazo zinaona kwamba hiki kitu wakikifanya kwenye nchi yao inaweza ikaleta kuvutia makampuni ya teknolojia kufika kwenye nchi husika na kuwekeza. Lakini pia changamoto zilizopo kwenye crypto kama ulinzi wa wale watumiaji investors, unawezaje kuwalinda investors? Una matumizi yake katika utakatishaji wa fedha, matumizi katika uhalifu wa kifedha. Hivi vitu vinaangaliwa sana na serikali, na pia namna ambayo crypto itakuja kuathiri mfumo wa fedha ambao upo sasa hivi. Kwa hivi vitu vinaangaliwa kwa nchi kabla haijaamua kurasimisha au kutumia hii mifumo, lazima waangalie hivi vitu.
Naam, sasa Norbert, serikali zinapaswa kuweka sheria ama kanuni gani kusimamia biashara ya cryptocurrency, ama tuziache tu masoko huru yajiongeze yenyewe?
Mimi naamini kwamba usimamizi una nafasi kwenye hii cryptocurrency. Usimamizi una nafasi muhimu. Soko linaweza kuleta ubunifu mpya, linaweza likaleta vitu vipya, lakini bila kanuni kuna uwezekano wa watu kuathirika kutokana na ulaghai. Kuna kampuni ambazo zinakuja hazina accountability. Kwa kanuni lazima ziwepo. Kanuni nzuri hazipaswi kuua hiyo teknolojia, inapaswa kuhakikisha kuwa kuna uwazi, watu wana ulinzi, wawekezaji wana ulinzi, na pia makampuni husika yanayoshiriki yana uwajibikaji. Kwa hiyo lengo la serikali lisiwe kuzuia watu kushiriki, bali kuhakikisha wanashiriki kwenye mazingira salama zaidi.
Kwa kumalizia tu kwa kifupi sana, kama utaweza, kwa mtu anayefikiria kuwekeza kwa mara ya kwanza, ni ushauri gani ungependa kumpa kuhusu sarafu za kidijitali ama cryptocurrency?
Kwanza kabisa kabla ya kuwekeza ni lazima mtu aanze na elimu. Mtu usiingiwe na tamaa ya kupata faida haraka. Anza kwanza na elimu, elewa kwanza cryptocurrency ni nini, zinafanyaje kazi, elewa cryptocurrency ambayo unataka uwekeze, hatari zake, sio uwekeze tu fedha zako, lakini pia risk what you can afford to lose. Kile ambacho unakiwekeza ukiwekeze isije kikakuathiri katika maisha yako ya kawaida. Pia kuna taarifa nyingi sana mtandaoni. Mtu ukiziamini hizi taarifa zote mtandaoni, mimi nakuhakikishia ili soko litakupa hasara. Kwa hiyo usiamini kila taarifa unayoiona mtandaoni. Katika haya masoko ya fedha, uamuzi mzuri unatokana na ule utafiti wako na nidhamu yako, sio hisia. Kwa hiyo cryptocurrency inaweza ikawa na nafasi kubwa sana katika dunia sasa hivi na baadaye, lakini pia kwa mwekezaji yoyote inahitaji uwe na elimu kuhusu hiki kitu, uwe pia na usimamizi wa hatari, risk management.
Na msikilizaji, kama alivyosema Norbert, sarafu za kidijitali cryptocurrency zimefungua fursa mpya katika ulimwengu wa fedha na uwekezaji. Hata hivyo, pamoja na uwezekano wa kupata faida, ipo pia hatari ya kupoteza fedha kutokana na mabadiliko ya bei na changamoto nyingine zinazohusiana na soko hili. Ni muhimu kwa kila mtu kufanya utafiti wa kutosha, kuelewa hatari zinazohusika na kufanya maamuzi ya uwekezaji kwa uangalifu. Shukran kwa Norbert Kimario kwa kushiriki nasi makala ya juma hili. Usikose kuungana nami kwenye makala nyingine ya Gurudumu la Uchumi wiki ijayo. Jina langu ni Emmanuel Makundi. Kwa heri.
For
Fainali ya kombe la dunia katika mchezo wa soka itawakutanisha mabingwa watetezi Argentina na Hispania waliowahi kushinda taji hili mwaka 2010. Mechi hiyo itapigwa siku ya Jumapili nchini Marekani. Unatarajia nani ataibuka mshindi katika mechi hiyo na kwa nini? Tuma ujumbe wako kwenda nambari ya WhatsApp alama kujumlisha 254 110 000.